Suala hapa uliza kwamba umekwenda kufuturisha mayatima, umekwenda kufuturisha mayatima. Sasa kuna na wale wasimamizi wasimamiao mayatima, si mayatima wale, au sio? Yaani wewe umepewa pesa, hizi pesa kafuturishe mayatima. Mwanzo hakikisha yule alokupa zile pesa si zaka. Jamanini, nawaambia tusipeane pesa za zaka kupeana hankulaiye hizi si orphanage, yani gurupu gurupu zozote, orphanage sijui kuna chama cha kusimamia sijui nini, chama cha wanawake sijui kufanya nini. Pesa za zaka tuangalie ni nani anayejua kutoa zaka. Na tumezungumza pesa za zaka hutolewa pesa. Pesa za zaka hazinunuliwi chakula. Shauri yako wewe mwenye kutoa, useme mimi nimempa jukumu lake kwa Mungu. Umeambiwa angalie, angalia, ajua huyu kutoa zaka. Wallahi kuna watu hupewa kutoa zaka hajui hata hukumu za zaka, hajui hata zile hukumu za zaka ni nini. Utakwenda adhibiwa wewe tajiri. Usione ni dharau haya mambo kutukua ufanye utakavyo wewe. Hayo mali ya Mwenyezi Mungu amekulazimisha uwape maskini, si khiari yako. Wampa mtu fulani aende akakutolee, yeye akenda yuwafanya atakavyo yeye, ampendaye atampa kadhaa, asompenda ampe kadhaa, atakaye atampa, asotaka, anayestahiki hampi, ambaye hustahiki, ambaye hastahiki humpa, na anayestahiki hampi. Wallahi utakwenda kulaumiwa wewe, wewe tajiri utoao. Na wewe ambaye kwamba hujui masala ya zaka usipokee, usipende kuonekana. Bwana, mimi nina zaka zangu nitakaonitolea. Mimi sijui wanaostahiki, nisije nikampa mtu ambaye kwamba siye. Basi. Lakini nini utapewa wewe zile milioni 10, wende safiri, nenda sijui Amu, sijui nenda sehemu za Tana River, sijui nenda sehemu za visiwani, ukatoe fulani utoa zaka. Utapata kuambiwa fulani utoa zaka. Ukikosea shilingi ukampa ambaye hastahiki, wewe imekula kwako na tajiri imekula kwake, kwa sababu ulikubali wewe kwamba wewe wajua. Na wewe tajiri ikiwa hukufanya sawa, na wewe tajiri ikiwa hukufanya sawa, ukaizengelea mtu tu hivi hivi ukampa, pia ni jukumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu yuauliza, amepewa pesa kufuturisha mayatima. Hakikisha utakao kuwafuturisha ni mayatima. Muulize, we babako uko hai? Hako hai. Babangu uko hai? Kaa kando. Ami mamangu ankufa. Kaa kando, hufai. Si kila orphanage imeandikwa yatima ni yatima. Na we pia taka kujua ni mayatima kweli. We una miaka mingapi? Mimi nina 15. Umebalighi kwa maana. Kaa kando. Kaa kando. Hichi chakula si chako. Wewe, mimi nafiliwa na mama. Kaa kando. Mimi babangu na mamangu wako lakini wako jela. Kaa kando. Shati utuje. Yatima ni yatima. Asokuwa yatima hafai kuitwa ni nani? Ni yatima. Sasa huyu azungumza nikalisha mayatima na wale kuna watu watakuwa kusimamia pale wao, sasa wapike wasile. Bila shaka yule alokuambia nenda kalishe mayatima kwa mayatima, amemaanisha mayatima na wanaosimamia mayatima. Lakini wale watoto hawasimamii mayatima, wale watoto wamehesabiwa ni mayatima na wao si mayatima. Kinyume hapa kuna vitu viwili ni tofauti. Mimi nasimamia yatima, nafaa kula kile cha mayatima, umefahamu? Nafaa kula kwa sababu mimi nasimamia mayatima, lakini tule bil maarufi kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Sawa? Mwenyezi Mungu ametukataza wala taakuluha israfan wa bidaran, tusile kwa israfu. Sawa, mimi nasimamia, lakini kuna kijana huyu Kuna kijana huyu, si nikapiga mfano hapa likatokea lingine nikaambia mimi mmeapiza. Kuna kijana huyu uko pale kwa mayatima, hakufiliwa na baba, amefiliwa na nani? Na mama, lakini hana mwenye kumwea, akaletwa pale kama mayatima. Ni yatima ule, yuwasimamia mayatima yeye? Hafai kula, hafai kula. Ukimpa taksiri ni yako wewe na taksiri ni ya wale. Sasa mimi nikienda uliza, bwana, nataka kujua, wamekwambia hapa walioko wote mayatima. Ina maana walioko wote mayatima wamefiliwa na baba zao? Wote ni under age, under age si miaka 18, tini hawayabalighi, wako chini ya miaka 15. Hapo wapi? Jukumu ni lao sasa, lakini umetaka kufanya nini? Umetaka kujua. Tumefahamu hapo? Tumefahamu vizuri swala lako. Kwa hiyo wafaa kuwapa kula wale mayatima na wanaosimamia wale mayatima. Ahsantu.